Kaka ukiwa nanili, kaka ukitokea ukiwa afisa habari sasa hivi wa Yanga utawafanya nini Yanga?
Kamwe,
Tutawafungia magoli kaka.
Unacheza namba ngapi?
Nyuma ya Mayele. Mshalizika?
Kwa sajili ambazo Azam wamezifanya kuelekea msimu ujao, tumeona leo wachezaji wazuri ambao wamesajiliwa. Hivi unaiona Azam ile ambayo ilitoa ubingwa wa VPL kuelekea msimu ujao?
Unajua Azam ambayo ilitoa ubingwa inakukumbusha msimu huu kwa sababu ya wanasema ni ile unit kutoka kwenye top management kuja kwenye secretariat kuja kwenye technical bench. Ule umoja ndio unakukumbusha, unakupa feelings kwamba hawa Azam wanaweza wakatoa ubingwa. Kuhusu quality kwenye pitch somehow, lakini sio kufanya comparison. Sasa hizi ukiambiwa uchukue hawa wachezaji wanaocheza hapa, wangapi wataingia kwenye kikosi cha Azam kilichochukua ubingwa, sidhani kama watafika hata wanne ambao wataingia straight kwenye ile first 11 ya Azam iliyochukua ubingwa. Kwa hiyo kuna quality tofauti, lakini pia nyakati pia ni tofauti. Wana timu nzuri kwa maana ya usajili waliofanya, kina Kipre, kina Tape, kina Isa Ndala, yes, wana wachezaji wazuri mmoja mmoja. Kazi ni mwalimu kuiunda sasa hawa wachezaji wazuri wageuke kuwa timu nzuri. Kwa hiyo kufanya comparison ile na Azam hii, kitu ambacho kinanipa hisia kwamba Azam inakwenda kutoa ubingwa sio quality kwenye pitch, ni ile unit kuanzia kwenye top management kuja kwenye secretariat kuja kwenye technical staff hapa chini.
Ali, kwenye mambo 10 umeandika mambo 10 ya kwanza kabisa ya ngao ya jamii.
Mpe mic, msogezee mic apate swali.
Ya ngao ya jamii. Umeandika kwamba yule mzungu ni Mandonga, mfano wa Mandonga, right? Kama sijakosea hivyo. Limefanyika tamasha la Azam hapa Azamka. Ingekuwa NB hili tamasha ungelipa jina gani? Ungeliandikiaje?
Ningeliandikiaje au ningelipa NB gani?
NB gani?
Ah. Bwana, mwenye swali lingine?
Mbona kata swali sasa?
Jibu tu hilo kama ni swali.
Swali, na kwa nini ulimwandika yule mzungu, kwa nini ulimwandika Mandonga?
Kwa hiyo nianze kule au sio?
Kwa nini mzungu wa Simba Dejan Djordjevic umemuita Mandonga mweupe? Mandonga nani? Kwa nini umemuita Mandonga?
Bwana, ile ni NB tu, ni kibwagizo, ni test tofauti tofauti na miaka 4 sasa hizi. Kwa hiyo ni vitu vya utani utani tu ndugu yangu Abdul.
Umewatania.
Sio kama navyotania klabu nyingine, namtania Azam, natania Yanga, natania Simba, kila timu inayoandikwa huwa inapata NB yake. Whether itakuchoma itafanya, lakini ndio huwa ni flavor pale. Kitu ambacho naweza nikisema hapa, Dejan Djordjevic sio mchezaji mbaya kama ambavyo watu wengi wameondoka wakifikiri hivi. Changamoto pekee ambayo anaipitia kwa jinsi ulivyomtazama, ni mchezaji mzuri kwenye ku create space, anajua kutengeneza nafasi kwa sababu ana proper movement kwenye eneo la mwisho. Sasa wachezaji wa aina ile duniani kote, ili wawe na madhara wanahitaji service, yani wanahitaji huduma nyingi za mipira kwenye eneo la mwisho. Sasa ndiyo kazi ya mwalimu kuchagua kama utatengeneza timu kwa ajili ya Dejan afunge magoli, kwa maana timu sasa imzunguke ku create nafasi nyingi kwenye eneo la mwisho. Kwa nature ya ligi yetu ilivyo, tukizungumzia wapinzani na miundombinu ambayo tuko nayo, ziko moment ambazo hautahitaji striker ambaye atahitaji service tu kwenye box. Atahitaji striker ambaye anahitaji kugombea mipira ya juu, anahitaji kushinda mpira, kutengeneza second balls. Kwa hiyo Dejan ukimwangalia kwa engo hiyo utaona kuna vitu anatakiwa improve kwa ajili ya kuadapt na mazingira ya ligi ambayo tuko nayo. Lakini nishamalizia kaka.
Hivi unaweza kumjaji mtu mchezaji kwa dakika chache ambazo amecheza Dejan?
Cristiano Ronaldo alisajiliwa na Man United kwa mchezo mmoja ambao alicheza akiwa Sporting na Manchester United. Kwa hiyo tactical observation ya mchezaji haihitaji muda mwingi ku notice. Sisi tunakwenda kutazama mchezaji peke yake ana vitu gani. Ndio maana nimekwambia ukiangalia ile mechi hakupata huduma nyingi, alikuwa na touch mbili tu kwenye ile mechi, touch mbili au tatu. Lakini tumeangalia muda ambako Simba ilikuwa inashambulia alikuwa anafanya nini. Muda mwingi ulimuona alikuwa anajaribu kucheza nyuma ya migongo ya mabeki, kujaribu kutafuta zile through ball za viungo aweze kuscore. Moja ambayo alipata ndio goalkeeper alicheza. Kwa hiyo ukipata vile unagundua ni mshambuliaji wa namna gani, anahitaji huduma za namna gani aweze kuwa na impact. Kwa hiyo kutokea pale kazi inarudi kwenye uwanja wa mazoezi. Mwalimu Anamtengenezaje Dejan aweze kuwa na madhara. Sio wale wamesema sio unatengeneza mjumuiko wote kwamba ni atafeli au ata nini, hapana. Pale unachukua kama sehemu ya kusema nini tunakwenda kuimprove kwenye uwanja wa mazoezi aweze kufanya kazi. Kwa hiyo kwa mfano mchezaji Kipre Junior ameonekana leo, watu wote wamekubaliana ni mchezaji mzuri, si ndio? Kwamba mchezaji mzuri, ana movement nzuri, ana madhara kwenye eneo la mwisho hivi na hivi. Ni kwa sababu ya kile ambacho amekuwa even a second, ukimpa tu mchezaji utaona kwamba kuna kitu ambacho yuko nacho na tunahitaji kuboresha kitu fulani. Kwa hiyo kwa Dejan, kwa opinion yangu, sio mchezaji mbaya wa aina hiyo. Kuna changamoto anazipitia, kwanza kuadapt ligi yetu, mazingira ya nchi vile vile. Unajua hata kwenye mechi ukimwangalia body language yake ni kama mtu ambaye anacheza team tofauti na wenzake. Hata communication ile engagement na wenzake ilikuwa haiko vizuri sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuimprove kwenye technical issues mpaka aje kuwa na impact ya asilimia kubwa kwenye ikosa. Sababu unajua Simba wanakwenda ku replace washambuliaji wawili ambao wameondoa, akiwemo Meddie Kagere ambaye katika misimu minne amefunga magoli zaidi ya 60 katika michuano yote. Kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi, yani huwezi kuja kwenye timu ambayo inamuondoa mshambuliaji namna hiyo alafu wewe usijadiliwe. Lazima kuna kitu utajadiliwa kwa sababu ya ambaye ameondoka. Angeondoka mtu ambaye ni kwa mfano Dani Serenkum alivyoondoka, alafu ukaja wewe, matarajio yanaweza kuwa sio makubwa sana. Ikpe alivyoondoka Yanga bado watu hawakuwa, kwa sababu hakuna standard ya kumeasure, si ndio? Lakini ukija kwenye timu ambayo striker aliondoka 60 plus goals kwa misimu minne, lazima utaulizwa huyu ni mtu sahihi wa kuvaa hivi viatu, kwa sababu kuna alama imeachwa kwenye hiyo nafasi.
Sawa, swali langu la mwisho, miongoni mwa majina ambayo yanatembea sana kwamba unakwenda kurithi viatu vya Hassan Bumbuli ni wewe. Taarifa hizi zikoje? Ni kweli umeonyesha nia hiyo ya kuhitaji nafasi hiyo?
Na tayari ushakuwa mwanachama.
Mimi nawashukuru ndugu zanguni kwa interview nzuri.
Hivi ni kweli anaweza akaingia katika timu yenu ya Unga Unga Mwana? Mashuti matatu, goli 2 amewafunga Simba katika timu yenu ambayo juzi ilikula goli 4. Anaweza kaanza kikosi cha kwanza?
Timu gani?
Mayele ilo kufungwa goli 4.
Huyu kashamaliza interview.
Kaka ukiwa nanili, kaka ukitokea ukiwa afisa habari sasa hivi wa Yanga utawafanya nini Yanga?
Kamwe
Tutawafungia magoli kaka.
Unacheza namba ngapi?
Nyuma ya Mayele. Umeshalizika?
kwa sajili ambazo Azam wamezifanya kuelekea msimu ujao, tumeona leo wachezaji wazuri ambao wamesajiliwa. Hivi unaiona Azam ile ambayo ilitoa ubingwa wa VPL kuelekea msimu ujao?
Unajua Azam ambayo ilitoa ubingwa inakukumbusha msimu huu kwa sababu ya wanasema ni ile unit kutoka kwenye top management kuja kwenye secretariat kuja kwenye technical bench. Ule umoja ndio unakukumbusha, unakupa feelings kwamba hawa Azam wanaweza waka